Hi guys, welcome back to my channel. Guys, huyu msichana mwenye mnaona hapa kwa screen anaitwa Mary na alikuwa anasoma shule inaitwa Sipili Secondary School, Naiborom Village. Na huyu mwingine mwenye mnaona hapa ni babake guys. Imagine guys, huyu msichana amekuwa akilala na babake. Oh my God guys. Imagine she was impregnated by her father. Babake akampea mimba guys. Sasa vile alikuwa mupreko, akaenda akaambia mamake juu alikuwa anaogopa. Sasa kuambia mamake, mamake naye akakasirika, akauliza ule bwanake. Oh my God guys. Imagine mtu kama mimi, yani nilale na bwanangu, alafu anipee mimba. Alafu sasa niogope kwa sababu bado nasoma, niambie mamangu. After kuambia mamangu, babangu na yeye aniue. Imagine mtoto amepotea 2 weeks, mtoto amekuwa tu akitafutwa, akitafutwa, akitafutwa. Imagine amepatikana kwa desert. Guys, amepatikana kwa desert. Alafu alikuwa amedungwa dungwa visu, alafu akamwagiliwa acid, hata hakuwa anajulikana kama ni yeye. Imagine guys, alipatikana kwa bush kama ametupwa, na sasa after kupotea na huyu sasa mwenye alimweka hiyo mimba sasa, ambaye ni babake, biological father, sio step father, biological father. Imagine amepotea. So watu wanasema, ukiangalia kwa hiyo post wanasema we are deeply saddened by this inhuman act and we are calling upon our followers and readers to provide any information that may lead to the arrest of the perpetrators. Imagine guys, mpaka watu ukienda Facebook utaona kila mtu amepost hiyo story. Kila mtu amepost hiyo story na huyu mzee mwenye mnaona hapa kwa screen inasemekana ni most wanted. Tangu huyu msichana apotee na tangu msichana aambie mamake kwamba ako na mimba ya babake, imagine msichana akapatikana kama amekufa after kutafutwa for 2 weeks, na huyu mzee akapotea pia yeye. Sasa pia yeye ni mjinga kwa sababu hata akionekana wapi atashikwa tu, atashikwa tu. Imagine your biological father, huyo babako mwenye ameoa mamako. Unajua mwenye ameoa mamako wewe? Imagine. So guys, ukiangalia hapa acheni niwasomee hii nini ilikuwa imepostiwa na Citizen. It is allegedly that this man took his daughter's life after she revealed to her mother that the father is responsible for her pregnancy. Acha tu nisiendelee guys. The girl has been missing for the last 2 weeks before her remains were discovered in the bush. Now the dad remains to be the main suspect after he goes into hiding. Guys, tafadhali, tafadhali. Inasemekana guys, the suspected homicide took place at Kwa Kamahia, Naiborom, and her face was disfigured that flesh falling off her jaws and skull. Meno alikuwa amedecompose mpaka hizi meno zilikuwa zinamwagika. Aya, nini za huku skull hata zilikuwa zimeoza kabisa. 2 weeks mtoto wa wenyewe wamemwagilia acid. Eh? Unamwagilia aje mtoto wako acid? Your biological daughter. Kwani Wakenya hamna huruma? Where is humanity? Guys, I'm not surprised anymore. Mimi, I'm not surprised. I know these things are happening. Hata kwa watu wakubwa kama mimi, unapata mtu kama babangu alafu ananifanyia hiyo kitu. These things, tusidanganyane. Tusidanganyane, hizi ni vitu zenye ziko. Unapata katoto kako kamefanyishwa mpaka kamekuwa bibi, my friend. Unapata hiyo nyumba iko na mamako, alafu kuna ule sistako mwenye amekuwa kabibi kadogo kababako. Chunguzeni, chunguzeni my friend. Msiseme sikuwaambia, hizi vitu ziko. I'm not surprised anymore. Lakini sijawahi sikia mtu mwenye ameuliwa, but what I know, wanakuanga arrested. The moment wanajulikana, Test zinaenda zinafanywa DNA. Ukipatikana you are the one, unawekwa ndani. I wish Kenya ingekuwa tu Saudi Arabia. Guys, Saudi Arabia, wacheni niwaambie tu ukweli. Saudi Arabia, they are very strict. They do follow the rules and regulation of that country. Kipatikana na rape cases, my friend, unauliwa immediately. Na guys, kama nadanganya na uko Saudi Arabia na unajua sheria za Saudi Arabia, kuja hapa useme. Ukipatikana while stealing, wanakukatanga mkono mmoja. Mkono mmoja unakatwa on the spot. Ukipatikana kama umeua, ha? Kama John Mutara, kama Kevin Kinyanjui Kang'ethe vile wanashinda ati ameachiliwa, sijui ametoroka, sijui amefanya nini. My friend, unauliangwa immediately. Kama ni Saudi Arabia, siku kama Friday unakuanga umegoja kunyongwa, my friend, unakuanga umegoja kunyongwa. Ati alikuwa Muthaiga police station alafu akatoroka, alafu then ati akapatikana tena sijui amekuwa akikalia kiti ya nini ya leather, ati sasa ameshikwa na DCI, eh? Saudi Arabia hakunanga hiyo. By the way, hata mimi nashindwa kesi ya Kang'ethe Kinyanjui si ya Kenya, ni ya nini? Ni ya South Africa. Ako wanted United States of America. Huko ndio anafaa kwenda kukesia, lakini sijui anafanya nini hapa Kenya. Kama ni kushikwa ameshikwa, anafaa apelekwe moja kwa moja mpaka huko. Sisi hatuna kesi na yeye, sisi hatuna shida na yeye. Wenye wako na shida na yeye, ripoti ilitoka huko. Ripoti ilitoka United States of America. Barua ikaandikwa kutoka huko kwamba kana kwamba ako wanted. Sijui ni nini hizi mnashinda mumemuzuilia kwa sijui kwa 5 star, sijui kwa whatever, sijui kwa Muthaiga, sijui wa wapi. Anafaa apelekwe nini? Anafaa apelekwe huko. Aende akakesi kesi yake huko. Kesi yake sio ya Kenya, guys. Anyway guys, mambo iko hivyo kwa ground. Huyo ni Mary, amefanyiwa hivyo na babake, na to make the matter worse akamuua kwa kumdunga visu, na to make the matter worse akamuua akamwagilia acid kwa uso. Alikuwa anataka kuficha evidence because you know ukimwagilia mtu acid, sijui kama nyinyi mshajua kama mtu ameuliwa na ako na macho, macho zake ndio zinasemanga ni nani aliyemuua. Biometrics zinachukuliangwa kutoka kwa macho ama kutoka kwa nini, fingerprints, ma fingerprints tu. Kwa hivyo sasa alimwagilia acid, macho haiwezi onekana, ikaku si mnajua tu kitu nyinyi mnajua acid. Mtu akimwagiliwa acid na alimwagilia uso, so macho hakuna vile zinge nini biometrics. So definitely watu wana suspect babake ndio aliweza kumuua. So guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Bye bye for now. I love you.